Nataka ukaangalie vile mambo inawekwa vizuri.
Marko 16 mstari wa kwanza.
Yes. Yes.
Hata Sabato ilipokwisha kupita, Maria Magdalene na Maria mama Yakobo
Aha. Yes.
na Salome walinunua manukato wapate kwenda kumpaka.
Yes.
Mstari wa pili.
Yes.
Hata alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma
Yes. Ambayo ni Jumapili. Sasa hiyo iweke vizuri. Unajua nilileta hii inaeleza mambo vizuri, lakini haijasema Jumapili, inasema siku ya kwanza. So unazungumzia Mathayo anasema ilikuwa ni siku ya Jumapili. Ehe.
wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza.
Yes.
Mstari wa tatu. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayeliviringisha lile jiwe?
Ehe. Unajua nataka kuunganisha hii story muone vile iko. Wao hapa katika kitabu cha Marko inaonyesha hawakuwa wamefika. Kuna mtu ako hapa? Yes. Andiko ni the same, lakini masaa. Nao wakiwa njiani wakasemeshana, wakaambiana, sasa leo tumetengeneza manukato, tunaenda katika madhabahu, tunaenda kumwona Yesu wetu. Lakini je, sisi ni wanawake, wanaume hawakukua. Nikatetea wanaume, nikauliza walikuwa wapi? Hawakuniambia mahali walikuwa. Walikuwa kaniambia walikuwa waoga. Ni ukweli, hiyo ndio jambo la kwanza. Kwa nini wakaogopa? Sababu ilisemekana walinzi waende kwa makaburi. Naye sheria ilikuwa imepitishwa na wale wachungaji na wakuhani wa Sabato. Wale walimuua haraka, Sabato ifanye nini? Ni kina nani walimtoa Bwana Yesu akakufe? Eh? Walikuwa wanapumzika siku gani? Ongea vizuri, wacha kutetemeka. Maandiko imesema wakafanya haraka Yesu akazikwe, walifanya haraka Yesu akauawe, ili wa siku ya Sabato isiwapate kama hawajakamilisha maneno. So hii story mnasema ni Roman Catholic iliua Yesu inatoka wapi? Waroma ni tumefunguka kidogo, tulikuwa tumefinywa sana baada ya kujua maandiko. Wakaweka sheria. Unaniangaliaje kama uamini Biblia? Kama hauko hapa. Nasema ni watu wa kupumzika Sabato walimtoa Yesu. Ndio nasema hivyo na siogopi. Ni watu waliokuwa wakipumzika Jumamosi walimtoa, wakasema huyu si mfalme wetu. Wakasema mfalme wao ni nani? Wakasema mfalme wetu ni Kaisari. Huyu mtoe muweke kwa msalaba. Na Sabato ikifika jioni wakamtoa kwa msalaba haraka. Unaniangalia ni kama huku kwa katikati ya wiki. Hata nikiangalia sura tu naona. Wale hawakuwa wanaanza kuona tu. Ni maandiko tulikuwa tunasoma. Wakasema msulubishe. Wakuu wa makuhani na maaskari. Maaskari walikuwa wa Kiroma, wenye walimtoa ni watu wa kanisa. Roman Catholic ilikuwa imekuja, lakini ilikuwa empire, ilikuwa utawala. Unanielewa vile nasema? Unanielewa vile nasema? Ambia mwenzako wa Catholic Roman hakuwa wakati huo. Mwambie kanisa ilikuwa ni moja na ilikuwa inapumzika Jumamosi. Tumpe Bwana Yesu makofi mazuri ya ufunuo. So maandiko inasema hawa wamama walikuwa wanaogopa nani ataenda kuwaondolea jiwe, maana wao walikuwa wamama. Wasee mlikuwa wapi? Kwa mmeogopa, jambo la kwanza. Mlikuwa mnaogopa. Jambo la pili ndio hiyo sasa kuogopa. Mja nipea sababu ya pili. Mlikuwa wapi wamama wakienda kumwona Yesu? Acha niwasaidie tu, maana hawajielewi walikuwa wapi. Kitu cha kwanza, hawa walikuwa wameogopa. Kitu cha pili, kulikuwa na walinzi kwa kaburi, na walikuwa wanasema wale makuhani wa kupumzika Sabato wakasema, wewe mfalme, tupe maaskari waende kwa kaburi Wakalinde Bwana Yesu asiondolewe kwa kaburi. Maana walidanganya kwamba Yesu atafufuka siku ya Jumamosi, ya Jumapili. Kwa hivyo ni vibaya sana wakimuiba Yesu ama Yesu akifufuka. Nao wakaona ni vizuri maaskari wakae. So ile maeneo ilikuwa ni no man's zone. Ndio mwenzako, hiyo ni Kizungu. Nakuja kwa Kiswahili. Inasema ni maeneo wanaume hawakuwa wanatakiwa kuonekana. Nakuja kwa Kikisii. Asoko igunga basacha mbata keirie ma. Tigangiche baketa unichicho cha city council. Ele mego liko mukungu, eyende yali kwa mosacha. Akiorocho raso yelikiro mukungu onyora basacha hivi. That's what I'm speaking. Kwa hivyo utaratibu ulikuwa umetolewa vizuri. Maandiko anasemaje? Maandiko anasemaje hapo? Endelea.
Mstari wa 3. Wakasemesana wao kwa wao,
Nataka mic ingine ikuje hapo. Bagateberani barabwa abanyene ase abanyene.
ni nani atakaye
Ning'one uranyare kogenda asaria atorusani ligena irisimekire libekira sembena.
Mstari wa 4. Hata walipotazama
Walipotazama bakanyoranga
waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa,
ligena liria lyabekira sembera usiwaroro
nalo lilikuwa kubwa mno.
na liro lili lyarenge linene mono. I'm speaking about Sunday morning. Watu wengine hawajui tulikuwa tunasherehekea nini. Uliza mwenzako tulikuwa tunasherehekea nini? Nataka usikie funny question, funny answers. Siambie mtu. Nasema ambia, nitakuuliza vile amekuambia. Hakuna mtu rudia unauliza. Nishakwambia usome Biblia. Huyu anaulizana na huyu na huyu, siulize wewe, huyu mko na yeye huyu. Kwa nini unaenda nyuma? Uliza huyu mko na yeye. Siku ya Sabato Yesu hakuwa amepumzika. Alikuwa anafanya kazi kuu. Alikuwa ameenda kwa shetani mahali watu wakikufa wakienda mpaka wakuje kufufuka siku ya mwisho. Walikuwa wanafikiria they have fixed Jesus. Naye Yesu alipoenda pale akachukua ufunguo wa mauti, akakuja akafungua na akafufuka, maana alikuwa na ufunguo wa kufufuka. Hello. Nataka kuzungumza na mtu katika Sunday asubuhi ya leo. Hii sio Jumapili ya kawaida. Ni Jumapili ambayo inaweza leta mabadiliko katika maisha yako. Ni Jumapili ambapo ukiwa njiani unajiuliza nani atanitolea hii shida. Ni Jumapili ambayo ilikuwa ya mambo magumu, mambo ambayo inaonekana hakuna suluhisho hata kwa Bwana Yesu mwenyewe kutoka kwa mawazo ya mwanadamu. Wakasema nani atatuondolea jiwe? Inamaanisha wao hata hawakuwa wanajua ya kwamba siku ya leo ndio Yesu anafufuka. Uliza mwenzako, unajua Yesu alifufuka leo asubuhi? Na kufufuka kwa Yesu ina maana gani katika maisha yako? Sijui ni kwa nini watu wazima wanakaa bench na watoto wanakaa viti. I don't know. Nataka kama kuna nafasi iko karibu na wewe uisonge, uache kiti kuja hivi. Usuke keroke biso kwelende. Sisemi hapa mbele. Hapa mbele wewe wachana wao, nasema pale nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ushers, ukiona mahali nafasi kaambia watu wasonge, wachukue ile nafasi ya ndani, maana hata mtu akikuja hawezi songa. Ndio tusiwe na locomotion mbaya wakati tunaendelea kuhubiri. Amen. So nataka kusema ya kwamba Jumapili asubuhi hiyo ndio siku ambayo leo maisha ya watu lazima ibadilike. Angalia Mathayo vile inaendelea kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Naye inasema ya kwamba wakati walikuwa katika mahali pale, there was an earthquake. Kulikuwa na mtetemeko wa ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali vitu vikatingizika na vikatetemeka. Wakati vitu inatetemeka na inatingizika, vile viko na msingi imara ndio peke yake itakayosimama. Sasa mwenzako, msingi wako ni imara? Muulize akwambie kama msingi wake ni imara. Hata askari walikuwa wanafikiria wamejitayarisha, lakini hawakusimama. Hata mawe kubwa ambayo watu wengi walisukuma wakiwa wengi, wakaamini hakuna watu wawili ama watatu watatoa hiyo mawe, haikuwa imewekwa imara. Mambo mengi ambayo wamepanga katika maisha yako na wamepiga mikono, wamesema wamekamaliza. Asubuhi ya leo nakuambia akachaisha. Pia mwenzako sichaisha. Unajua kuna watu wanapenda kuangalia tu watu wakikaa na wao, wanauliza na huyu naye atatoboa maisha. Angalia mwenzako kwa ujasiri leo, mwambie akachaisha. Yaani inamaanisha unamwambia wewe ndio akachaisha. Maana wanakuambia akakataisha hii mwaka. Mwangalie vizuri na mwambie akachaisha. Mwambie vizuri, ambia na huyo mwingine. Ambia na huyo watatu. Maana Yesu amefufuka. Maana kabla Yesu hajafufuka kuna ulinzi, kuna nguvu, there is a package inakuja kuonyesha ya kwamba hajaisha. Na hata si Mungu ameshuka. Unajua Mungu wetu hajashuka. Unajua hii shida uko nayo inamalizwa na malaika. Hii shida uko nayo inamalizwa na malaika. Na hujawahi kuvuta, una shida tu. Una shida tu. Mwaneno oneka, mwaneno onesuka, mwanene ene inchu. Na ugata sinya sagoje. Uko nayo kwako, uko nayo. Mungu akishuka utaanza kutoroka. Ni kama hujasoma Biblia vizuri. Badilisha lugha. Anza kusema mwaneno nengo ntomera aro mokonyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hakukuja hata kumsaidia Yesu. Alituma wasaidizi wake ambayo tulisoma ni Waibrania ngapi? 1 mstari wa 7. Ya kwamba Bwana anageuza malaika yake wamekuwa kama upepo. Naye anawageuza wafanyikazi wanakuwa kama miale ya moto. Ndio unasikia wakati Mungu mwenyewe atashuka, mambo hayatakuwa kama leo siku ya mwisho. Enda usome vizuri siku ya mwisho, ndio utajua Mungu hajawahi kushuka. Maandiko inasema siku ile ya mwisho Mungu atashuka ama Yesu atashuka, hata nyota za mbinguni zitaanguka. Ushawahi ziona zikianguka? Ni malaika wao wanashuka. Wacha kuita Mungu ashuke wakati bado. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema yale mawe yalikuwa yamesukumwa yakaondolewa na malaika. Leo nataka kukuambia kuna maneno yataondolewa katika maisha yako ambayo hayajawahi kuondolewa. Sio Mungu, ni msaidizi wake atatuma ambaye ni malaika na akaondoe. Na Yesu akifufuka wakiwa pamoja na malaika leo, sidhani kama maisha yako yatakuwa the same unless hujui Pasaka ni nini. Nataka kuongea juu ya Pasaka ya pili. Asubuhi tuliongea Pasaka ya kwanza from the book of Exodus, Kutoka 12 ndio tulikuwa tunazungumza asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea juu ya Hesabu 9. Naongea juu ya Pasaka ya pili inafanywa na nani? Naona mbaya sana ni kama watu hawajui wakati wanakosa kukula Pasaka. Hesabu, Numbers.
9 mstari wake. Maandiko inasema mwaka huo baada ya Waisraeli kutoka katika nchi ya Misri, maandiko inasema ya kwamba naye Bwana akanena tena na Musa, naye akamwambia ya kwamba alinena akiwa katika jangwani ya Sinai. Ilikuwa mwezi wa kwanza wa mwaka huu. Maandiko inasema ya kwamba akamwambia pia Waisraeli wakaweza kusherekea siku ya mapito ama Passover. Bwana Yesu asifiwe, ya Pasaka. Naye katika wakati huu, kwa nini nasema mapito? Passover kwa Kiingereza, kwa Kiswahili inamaanisha kupita. Bwana Yesu asifiwe, ambayo ni Pasaka. Maandiko inasema ya kwamba naye aifanywe kulingana na wakati alikuwa amewaambia, naye ikafanywa katika siku ile ya 14. Hii mstari wa 3 na waisherekee. Nataka kuongea juu ya mstari wa 4. Hapo Musa akawaambia wale wana wa Israeli wakaweza kuisherekea. Mstari wa 6, hiyo ni 4. Mstari wa 6 unasema ya kwamba ni baadhi na wanaume wengine wakaiharibu na hata wakagusa miili ya watu ambao walikuwa wamekufa, kwa hivyo hawangeweza kusherekea ile siku. Unanisikiza wewe? Sasa mwenzako uko hapa? Nyonga hiyo sauti kidogo tu, siende juu sana. Hapo sawa. Naye maandiko inasema wakaiharibu ile siku kwa kugusa miili ya watu waliokuwa wamekufa. And now the Bible says wakakuja kwake Musa na nani? Na Aaron, ili wakaulize, maana sisi tuko wachafu, hatujastahili kufanya hii, tumegusa miili ya watu waliokufa, tumeharibu hii siku, tutafanya namna gani? Naye wakasema tumekuja, hatuko tayari kwa sababu ya hii siku, tumefanya mambo mabaya, tumegusa hata mwili ambao imekufa. Wewe unaniangalia ama unasoma kweli Biblia yako? Mimi natafsiri na Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Naye maandiko inaendelea kusema ya kwamba naye wakauliza, je, ni kwa nini na sisi hatuwezi kuja katika hayo madhabahu nasi tushirikishwe katika kutoa sadaka zetu za kusherehekea hii siku kama wana wa Israeli wakipata mapumziko pia? Naye Musa akawaambia, ngoja niende kwake Bwana nikaweze kupata maelekezi ili nikaweze kuwajibu vile Bwana anasema. Mstari wa 10 anasema, nayo akasema, wapeeni haya masharti yafuatayo kwa wana wa Israeli. Kama kuna mtu kati yenu ama katika siku zijazo sahihi ama siku zijazo katika hii generation ama katika kisasi hiki ambaye hajajitakasa wakati ya Pasaka, maana amegusa kitu kilichokufa, ama yeye ako katika safari na hawezi kujileta mbele wakati wa hii sherehe, nayo wanaweza kuifanya mbele yake Bwana siku ya Pasaka. 11 inasema they must offer the Passover sacrifice 1 month later on the 14th day of the second month. Nao lazima wakaikule ili ikaweze kuwa kama nini? 11. The bitter salad, green or the bread made without yeast, ile ambayo iko na uchungu na ukali lakini haina nini? Chachu. Nataka turudi mstari wa 13. But those who neglect to celebrate the Passover at the regular time, wale ambao wanakataa kuishiriki ile meza katika ule wakati ambao unahitajika, hata kama wao walikuwa wachafu na hata kama wao hawakuwa ndani ya kanisa ama walikuwa mbali, walikuwa katika safari, watakatwa na waondolewe kwa kikundi cha washirika wengine. Nilishangaa sana hii maneno.
Nilishangaa ya kwamba hii siku ni watu wanacheza siku ya Pasaka. Kila mtu alikuwa anatakiwa akuje kwa kanisa, hata yule ambaye hakuwa anatakiwa kukuja na alikuwa mshirika wa hapa. I am shocked. Sikia maandiko vile imesema. Hebu soma Kiswahili wasikie. Ama hamjui tuko wapi?
13 nasema, lakini mtu aliye safi wala hakuwa katika safari, naye amekosa kuishika Pasaka, mtu huyo atakataliwa mbali na watu wake, kwa sababu hakumtolea Bwana matoleo kwa wakati wake ulioamriwa. Mtu huyo atachukua dhambi yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi watu wanapata wakati wa Pasaka. Aliyoko ajire picnic Mombasa. Wanaenda familia Mombasa kuogelea. They don't celebrate. Hawasherekei Pasaka. Sababu gani? Wanaenda safari. Ni vizuri ukaweza kumtolea Bwana hiyo sadaka siku ya gani? Siendi hapo mahali unafikiria kumtolea sadaka hapa. Hii mwili wako ndio unatakiwa uilete leo. Maana tayari Yesu leo ndiye sadaka. Sadaka yako tuhitaji ya damu ya siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Inamaanisha sasa Yesu leo amekuwa sadaka. Inamaanisha lazima ulete mwili wako ikule hiyo dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Pastor, hata wageni ambao wamekuja leo na sio washirika wanaweza kukula sadaka, wanaweza kukula meza. Exodus 12 verse 48. Wageni wetu ni wetu. Amen.
Kutoka 12 mstari wa 48
Hata usiwe na haraka. Usiwe na haraka. Nafundisha kitu ya maana sana. We have been seeing excuse. Watu wanakuwa na excuse. Pia mwenzako excuse. Nasemaje?
nasema, na mgeni atakapoketi pamoja nawe
Kama kuna mgeni ako katikati yenu, siku gani?
na kupenda kumfanyia Bwana Pasaka,
Ngoja. Kama kuna mgeni katikati yenu, siku gani? Nataka uniambie leo. Najua nilikuwa nimeanza vizuri sana kama hata nyinyi mnasahau maandiko. Nilisema Sunday morning. Hello? Naye maandiko inasema kama kuna mgeni ambaye ako katikati,
na kupenda kumfanyia Bwana Pasaka,
na anapenda hata yeye kushiriki katika hiyo meza, maana ni mgeni wetu na ako katikati yetu.
waume wake wote na watahiriwe.
I like this. Mungu alinifunulia kuna siri na kuna mtu mmoja tu atakiwi kukula meza ya Bwana. Umesikia ni mtu gani? Kwa nini mnaniangalia? Eh? Unajua Biblia ndio imesema hajatahiriwa. Lakini wewe sasa hujaniambia kwa inamaanisha nini? Si nataka unipeleke katika New Testament First Corinthians. Hapana, haujaweka hii maneno mzuri. Maandiko Paulo anasema kitambo watu walikuwa wanatahiriwa ngozi, lakini sasa watu ndani ya nyumba ya Bwana watahiriwe roho waokoke. Wacha kunizungusha. Lazima mtu aokoke, wacha kuzungusha na mila. Bwana Yesu asifiwe. So sasa ukiambia mtu acha tahiriwa, hujasaidia watu. Kuna makabila mila yao haitahiriwi. Na hata tumefika wakati wasichana wetu kanisa sikia, hatutawatahiri.
Wacha kuniangalia. Kwa nini bwana mama msemi amen? Nauliza kwa nini unaniangalia msemi amen? Ama mnapanga hii Christmas mtairi? Hapa ukitairi utaama. Nakwambia ukweli. Hatuwezi shinda watoto wetu hospitali, maoperation, nini, shida, matatizo sababu yako na ujinga ya mila yako. We cannot. Hata kwa Biblia wamama hawakutahiriwa. Unanielewa? Kutahiri kwa wanawake inaitwa circumcision. Inaitwaje? FG what? Yes, haitwi circumcision. Peana jina lake. Bwana Yesu asifiwe. So, maandiko inasema mtu ambaye hatakiwi kukula peke yake ni yule mtu ambaye hajaokoka. Acha mambo ya kutahiri. Uende Sudani, uende wapi, makabila mengi hayatahiri. Lakini wameokoka. Ndio. Watakosa kukula meza? Hapana. It is no longer the circumcision of the foreskin, but the circumcision of the heart. Na ni haki ya mila ya watu. Lazima tutoke kwa ukabila na mambo ya upusi ambayo maandiko haifanyi nini? Haimaanishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Aha.
Ndipo hapo akaribie na kufanya Pasaka,
Ndipo hapo yeye anaweza kusherekea hii Pasaka. Tusome.
naye atakuwa mfano mmoja na mtu aliyesaliwa katika nchi.
Mtu akiokoka leo. Kwa hivyo kama anataka kukula Pasaka na hujaokoka na umekuja ni mgeni, utainua mkono useme, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa yangu. Ondoa jina langu kwa kitabu ya hukumu na ukabila, andika jina langu kwa kitabu cha uzima, na nimeokoka na nimekukubali. Tupe Bwana Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo imesema hata kutakuwa na mgeni katikati yetu, hakuna kitu itamzuia. Labda hataki kuokoka. Nataka mnisikize vizuri sana leo. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma.
Inasema, lakini
Malizia 49.
mtu yeyote asiyetahiriwa asile.
Kama hujaokoka, ambia mwenzako vizuri, kama hujaokoka usile meza, na tutahakikisha umeokoka. Mwambie vizuri leo, maana sasa ya nini ukuje kanisani na usiokoke? 49 inasemaje?
49 inasema, sheria ni hiyo moja kwa mtu aliyesaliwa kwenu.
Yes. Lichiko na rie rinyoka tubwatega onye wachire tubwate machiko mange mwanyiwete twarachira matanga kwa iwuma mukatoliki bweka nero kuria mesa yani tomera matega na ntwarenge tayari kuria mesa tusiunga kitoko. Kusema kweli unaweza kula, haina shida. I'm telling the truth. Kwani you think Pastor Samuel peke yake ndio mchungaji anaweza kukupea meza? Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Aba mutumiria mateigo motoa machika makongo na nje kindo Mkristo. Yani gento kiri bagokora dini eri yane rende tari yao kabera nyarekana kwa rwetoka. Edini eri yane gento bagokora ibagwetenga boka baba special batotigire tiyo. Najua niko karibu sana kumaliza. Umuhimu wa hii meza ya leo ni gani? Ni Mungu atembee katika maisha yako. Mungu atembee leo. Exodus 12.
Tutakula meza ya leo verse 10. Tutakula na tuimalize, hatutabakisha. Sababu gani leo tukule meza ya Bwana? Exodus 12, Kutoka 12 naingia mstari wa 10, lakini wewe utaenda uanze umalize. Do not leave any of it until the next morning. Burn whatever is not eaten before morning. Meza ambayo tutaiandaa na dhabihu ilikuwa inatolewa, sio ya kubaki mpaka kesho, ilikuwa inakuliwa na hii naishe. Hata ile ikibaki tena siwebakishi mpaka kwangu tena, narudi hapo nyuma nifunge hii mlango vizuri, tukae tuanze kuikula na kuikunywa mpaka ishe. Now the Bible says, these are your instructions for the eating this meal. Hii ndio sheria ya kuweza kukula leo. Kama unajua unakula meza leo, na hii ndio sheria, usikule meza kama huko tayari. Soma hapo kwa Kiswahili. Sheria ya kwanza inasema be ready to fully dressed, yani uwe tayari umevaa nguo kabisa.
Kutoka 12 mstari wa 11.
Lakini pastor, unamaanisha nini? Kwani tumekuja tukiwa uchi? Wana wa Israeli walikuwa wanatayarishwa kuhama kutoka Misri. So usiku ule walikula neba nokobekera nichianga 10 wangefaa pamoja sote wawe tayari, maana wanahama. Are you listening to what I'm saying? Na viatu wakati wanakula siwe kwa miguu. Inamaanisha hiyo meza, hiyo Passover ilikuwa ni safari ya kutoka mahali ulipo ikikuingiza kwa kiwango kingine. You can't understand this. Hautaelewa hii. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kwamba are you ready? Hata vile unaniangalia hapa naona you are not ready. The way you look at me, I fear. Ni watu wa kutaka kukaa wakae mahali walipo. You are comfortable. Unajua kuna watu wanazoea shida mpaka tena. Cherene na anarire kwa nasema ibaba na agenda tigana kuitubu. Yaani umeolewa katika ndoa, unanyoroshwa mpaka uone kama ni kitu. Yaani unazoea maisha nje naona lete hiyo. Ya mwenzako mimi nimezoea. You don't want to change your situation. Mambo yako na hali yako utakibadilike. Yaani kitu kinakusumbua ni dini katika mawazo yako. Dini yetu. Hata ukiambiwa kuja kwa hii dini upone, dini yetu. Yaani kuna watu wamezoea dini. Hawatoki kwa box ile wako. Shida ni kwamba wewe ndio umejifungia kwa hiyo box, hakuna mtu alikufungia. Maandiko inasemaje?
Kutoka 12 mstari wa 11. Tena mtamla hivi:
Hivyo ndivyo mtakavyokula hiyo meza.
mtakuwa mmefunga viuno vyenu,
Viuno vyenu mtakuwa mko tayari, mumejitayarisha, mnaondoka, vitu zenu ziwe pamoja na ninyi.
mmevaa viatu vyenu miguuni
Safari tumeanza ya kwenda mbele, maana mlikuwa mumevaa kiatu moja hapa katika nchi ya Misri. Muwe na kiatu, msiwe na kiatu, you don't care. Hakuna safari ushaienda, haujatoka kwenu, haujaenda mbali. Kwa wale wanaenda mbali, jitayarishe, mnaenda. Kwa wale hamtaki kutoka, kaeni tu. Kwa wale wanataka kwenda sokoni, wataenda. Kwa wale kihuduma watainuliwa, watainuliwa. Kwa wale wanataka kupona, watapona. Matayarisho yako.
na fimbo zenu mikononi mwenu,
Na muwe na fimbo zenu mikononi mwenu, maana walikuwa wanatumia katika milima. Wakifika mto wanagusa kama ni mrefu.
nanyi mtamla kwa haraka.
Nanyi hatutakaa hapa sana leo sababu ya meza. Angalia mwenzako, mwambie tutamaliza haraka. Hii sio chakula tunakula, ni mileage. Aha.
12.
Yaani inamaanisha hii ni dawa tunakupea ikufungue. Uelewe vile nasema. Unaona pale unaenda kwa mganga unaambiwa aka kadogo uweke kwa chakula. This is what I'm giving you. Hii leo tunaweka kwa mama, mnajua hii mambo anazungumza jamani. Si eti hata wazee hawajui. Kuna wazee wanaweza enda kwa uganga waseme na mganga yeye nataka fulani anipende. Na ameshindwa na huyu ndiye msichana peke yake nataka sirani. Ile ni wamama peke yao. Ehe.
Mstari wa 12. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri,
Sasa sikia vizuri na uelewe sababu gani ya hii Pasaka.
maana
Wakati umeikula, maandiko inasema Bwana atapita katikati yenu. Hapa hapana, nyumbani mahali mumetoka. Baada ya kukula, nataka nikuhesabie, nikupe masaa. Mungu ametoa mwelekeo vizuri sana. Sikiza maandiko 12 ilisema vizuri. Sijui kama unaelewa vile ilisema. Bwana Yesu asifiwe. 11 inasema na haya ndio masharti. Sasa shida yako unashika masharti ya waganga, masharti ya kanisa ushike. Ni uongo mama anasema? Kuna mtu ataenda kwa mganga hata akiambiwa saa 6 kamili aamuka aweke hii dawa alale. Lakini kanisa nikimwambia saa 6 kamili uamuke uombe, acha na pastor anasumbua. Kisa vile verse 11 inasema, nimerudi peke yangu nyuma. Inasema these are your instructions for eating this meal. Hii ni utaratibu na sheria ya kuikula. Hii sio chakula. Unajua nataka nifungue mawazo yako uelewe. Hii nakupa leo ni dawa. Na sitaki nitamke hivyo. Niite dawa. Maana nimetumia hiyo jina dawa maana hamko kwa wokovu muelewe damu ni nini. Are you listening to me? Nasema hii nawapea leo ni mwili wa Yesu mwenyewe ambaye tunabadilishana na ile kama mambo ya mbuzi na kondoo zilikuwa zinafanya mambo ya ajabu, na damu ya Yesu je? It is more than. Nanielewa? Wakati umeukula hii meza, sikiza, aendelee kusoma 12 nasemaje?
nitapita kati ya nchi ya Misri usiku.
Baada ya kukula hii meza katika nchi ya kifungo, katika nyungu ya mji wenu. Unajua kuna nyungu ya mji wenu umewekwa. Mungu anataka leo usiku atembee. Na leo usiku ukienda kupiga magoti umwambie Mungu, unajua imekuja hii meza, imekuja different style kama sio ile tulihubiri last time. We are getting a new revelation every time. Yaani baada ya kuikula leo you are inviting God. Umeimba siku nyingi unasema shuka baba shuka tengene na wana, sijui vile nasema nasemaje? Mkutane na wana wao wapi? Sasa leo nakupa suluhisho ya kukutana na Mungu. Leo Mungu, sasa Mungu unamuita baba shuka kutana na wana, wanakuja kufanya nini kwako Mungu? Leo nakwambia leo hakuji. Anapita. Inaitwa pass over. Wanafunzi mko? Unafukuzwa unaambiwa aje you passed over. Unafukuzwa shuleni unaambiwa aje you passed over the ama shule mnasoma sina fence na mnaniangaliaje? Unafukuzwa, mimi nilikuwa mmoja wao, nilinunua sengenge. Niliambiwa you passed over the fence, pastor. Hello. Jina inaitwaje kwa Kiingereza hii Pasaka? Inaitwa Pasaka. Inaitwaje kwa Kiingereza? Unaniangalia ni kama unasumbuka na huko na Biblia badala ya kuangalia vile inaitwa. Naona watu wanafanya hivi ni kama wanataka kutafuta hiyo kizungu. Angalia kwa Biblia vile inaitwa. Tunasoma wapi jameni? What are we talking about?
Basi
We are talking about passing over. Passing over kwa Kiswahili ni kufanya nini? Ni kupitia haingii. The mission of Passover is different. Na mission haiko kwako, iko kwa jirani. Hamsikii vile nasema? Hello. Mission ya leo ya Pasaka iko kwa jirani. Hii kiti iko na mtu? Njoo mama ukae kiti. Hii kiti iko na mtu? Njoo mwenye anakufuata akae kiti. Njoo tu. Mmoja akae hapo, mwingine akae hapo. Andiko inasema wakati mumetafuta utaratibu na mumekula hiyo pesa, hiyo meza ikikuliwa, there is a Passover. Usiniambie pastor sikuona Mungu akitembea. Hatembei, anapita.
Nataka unisikize vizuri. Tufunzane Biblia vile inasema. Mama, usiniambie huko muona anapita. Leo tunataka tualike Mungu apite. Anataka kutembea area hiyo. Sikiza vile maandiko inasema.
Nami nitawapiga wasaliwa wote wa kwanza katika nchi ya Misri.
Mungu hakuji kwako, anapita kwako. Lakini hii inamfanya atafuate mahali ulipo, akuone na apite. Mishoni yake ni kwamba atakuja kwa watesi wako. Haleluya. Yesu hawezi kufanyika kuwa sadaka bure. Tuko katika majira ya Easter ama Pasaka, Good Friday, ite vile unataka. I am speaking about Sunday morning. Malaika walishuka, wakatoa jiwe na wakalikalia. Meaning that mission yao it's over. Chenye walikuwa wamepanga sasa ni sisi tutaanza kuwapanga. Na serikali inasema hatupangangwi, tutawapanga. Na yenyewe imewapanga. Hello? Napenda hii serikali haipangangwi, inakupanga. Na Wakristo lazima waanze kupanga maadui zao leo. Bwana Yesu asifiwe. Ruth alikuwa ananiuliza, ukiniangalia mimi ni mtu wa kupanga. Kwa nini wewe upangwe? Malaika ameshuka, amepangua mipango, ametoa mawe kwa kaburi leo asubuhi, na tena aendelee kukupanga mchawi. Tutaanza kuwapanga sasa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema nitaanza kupita akiua wasaliwa wa kwanza, sio wenu. Hausikii the revelation. Kwa nini Mungu anaua wasaliwa wa kwanza wa Misri mpaka mifugo? Yeah? Sio kwa sababu dhambi zetu. Ni kwa nini? Ni wewe Bwana. Si kwa sababu ya dhambi zetu. It is the time for revenge. Tusoma wakati wa Pasaka katika kitabu gani? Cha Isaya 55, alitegerekezwa, akasumbuliwa, akapigwa kama hana msaidizi, hakuna mtu alimsaidia, akaonewa. Sasa God is coming to revenge for his son. Pata ufunuo. Alipiga nani wa kwanza wa Mungu? Walipiga nani wa kwanza wa Mungu? Maana wewe ni wa pili ama wa tatu ama wa nne, wewe si wa kwanza. Walipiga nani wa kwanza wa Mungu? Walipiga Yesu ama walipiga mwanaye wa kwanza na wa kipekee? Now God is coming to revenge. Walipiga mtoto wao wakafurahia na hawakuona kitu. You don't get this revelation. Sasa baada ya kupiga mwana wa Mungu, God is coming to revenge for his children. Waliposhika wale wana wa Israeli wakawatesa for all this time, God is coming to revenge for us. Mungu anakuja akatufungue. I feel like preaching, lakini naona hakuna mtu wa kuhubiria. Maana haelewi. Haelewi kile nasema. Haki hamuelewi. You know, I can feel that when you are here. I know. You don't understand what kuja, maana wana wa Misri waliteswa for how many years? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anakuja for revenge. Maana baada ya wale wana wa Misri kupigwa na mapigo 10 hawakuona kitu. Lakini Mungu akanena somewhere, I am coming with one solution. Mapigo moja hawatawahi kusahau. Ya mwenzako wamekuzoea. Mwambie vizuri, unajua amini. Hata ukiombewa tena wako. Hata ukivunja madhabahu bado wako. Wamekuzoea. Bwana akasema nitakuja na pigo moja.
Neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa sana.
Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Baada ya leo hiyo neema tunahitaji tukaione. Baada ya wana wa Israeli kukula Passover ama Pasaka, iliruhusu Mungu aanze kutembea wakati tuna Unajua wachawi wanakula watu, na sisi wetu leo tunakula Yesu. Usiogope kukula Yesu. Watu walianza kukuliwa kitambo, ni wewe hujakula Yesu. Kanisa ina revelation. Wacha niongee na Sami anaweza elewa. Hapa kwetu Sami, wachawi wa Kisii wanakulanga watu na wanatoa kafara na wanakula watu. Na wakati wanakula watu wanakuwa promoted katika uchawi wao. Lakini hapa kwetu Wakristo wakikula mwili wa Yesu, nothing happens because they don't know. Unajua shida mko nayo, mliokoka mkiwa wachawi, hamjawahi kusimama hapa mtuambie vile mnafanya. Wani si watu wanaokoka, ndio sababu hawaendelei. Ukiokoka, shuhudia wakati mwingine watu waelewe vile uchawi unafanya kazi. Wachawi hawezi pewa promotion bila kutoa ndugu yake kama mtoto wake kama mume wake. That's the first degree ya kuwa promoted. Na unajua nani anatangulia kupewa? Wewe kama mzazi wako ni mchawi, wewe ndiye atatoa. Mimi hawezi nikula. Labda wewe, sio mimi. Hiyo kiwango nimepita. Hawezi kukula hata mtoto wangu. Hapana, hiyo kiwango nimepita. Ono gitari mabera gaki. Nabo omwana oye nigakomoita. Nanya wewe aye watenge sani ikwewa. Wewe tu nego tero maye. You don't understand. You don't understand the nature vile inaenda. Yaani wewe unaona vile mchawi anafanya ni tofauti na vile Mungu alifanya. Kwa nini usishike uchawi wako leo huko kwa hiyo uchawi yangu, tena huko kwa ule uchawi mwingine wa huko wa waganga? Where is your stand? Nauliza stand yako iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaanza kuniambia mchawi ako very serious, ako serious kuliko Mungu. Nakuuliza ako serious kuliko Mungu? Hujajua siri. Maandiko inasemaje? Maandiko inasemaje? Ama ameenda ya
Wasaliwa wa wanadamu na wanyama.
wale the first borns Mungu atawaangamiza, ya wanadamu na wao, sio wetu.
Wanyama.
Nimepata revelation. Kwa hivyo hata wanyama wenu wanatolewa kama kafara. Pia mbona lakini uko hapo? Maandiko inasemaje?
Nami nitafanya hukumu juu ya miungu ya yote.
Naye baada ya sadaka leo kila Mungu atakuja kufanya hakuji kwako, anakuja kwenu. Kwako na kuhakikishia ingi, usiwe na wasiwasi, lala kama mtoto mdogo, but it's coming to your home. Na maandiko inasema atakapokuja kwenu atakuja sababu uko na alama. You have a sign and a mark of the body. Hiyo unadharau. You get the revelation? Hii inafanyika kama monitoring spirit. Kiatu ikipatikana nje kwako, kuna kitu wanaweka ndani. Hata ukienda mbali wanaona naye roho hiyo. Ochire kanisa ile ya Illuminati yo mogonchoro, ochire asegete, ono ni mogosekereza na bako yo kayo tigando ke na bakoro.
Bwana Yesu asifiwe. Ochire kanisa eria majini gari omogonchoro oire kuchia majini bali ochitemo mayo. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ninakupa monitoring chip. Kidude ambacho utawekwa ndani yako, Mungu akufuatilie. Sio mimi naweka hiyo nguvu, ninafundisha kulingana na Biblia na kama inasema ukweli. Na wewe unajua sasa inasema mahali umefika. Inasema Mungu atakuja. Ehe. Ana haraka akukujie wewe.
Nami nitafanya.
Naye Mungu anasema nitaleta hukumu kwa kinyume na atapigana na kila miungu iko kwa boma yenu. Na akipata na wewe uko naandika chini ya Ezekiel na uganga, hata wewe utapigwa. Unajua ni vizuri nikukumbusha. Afadhali wewe umemeza uzi kwa tumbo kuliko kuwa nyumbani. Maana kwa tumbo nikikupea hiyo it will refresh you. Maana maandiko inasema mukule mkate ambayo hauna chachu. Inamaanisha msichanganye na vitu zingine. Are you listening to me? Lakini watumishi meza wanachanganya. Hata waseme mnakula nini? Maji wanatengeneza wanachanganya na mambo yao na ya wanayanenea. Hapa tunatumia Ribena na mkate simple. Ni mkate gani tulitumia? Sio Elliot. Mkate ni gani tulitumia? Unajua hii vitu inakaa kama sakramenti iko inauzwa. Ukienda hapa Nakuru, unaona hivi kombe mahali unauzwa hivi kombe ndogo. Ile vitu inauzwa, hii inakaa round. But mimi nitakuwa wasimu ya aina gani kununulia kitu sijui vile ilitengenezwa? Nauliza nyinyi, nawezaje kwenda kukununulia? Sijui vile ilitengenezwa. Maana hata hii anointing ukitaka kujua kama ilitengenezwa mbaya, enda ununue na uanze kutumia. Maandiko inasemaje? Atapiga kila miungu ya Wamisri. Na hivyo ndivyo anavyosema Bwana.
Mstari wa 14, 13.
13.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwamo.
Maandiko inasema hii meza tunawapea leo. Hatuwapei Mungu atembee. Tunawapea iwe ishara. A sign. Bwana Yesu asifiwe. Alama ya kuonyesha hapa siingii nifanye maafa. Lakini bendera iko ya kuonyesha hapa kuna mtu wangu. Maana ile damu ilikuwa inaonekana kwa mlango. Sababu kubwa ya hii damu ni kuonyesha ya kwamba hapa usiingie, hawa watu ni wangu. Meza inakufanya utambulike naye Roho na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hajasikia vizuri hapo, sitaki kutoka kama hujaelewa. Nitakupa kitu wakati Mungu anatembea itambulishe kama wewe. Na wacha niulize, na kama sisi tukikula, kama Mungu anataka kutembea kuja kulipisha kwa boma zetu, na je, kitu kibaya kikiwa kwa nyumba yetu na tuifungie hapo ndani, kitatoboa? Hakiwezi toboa. Yaani unajua nilisema hapa mpaka nikawa tempted kwamba niende na hii na hii nimwage kwa compound yangu. Unajua nilikuwa kama wazimu. When I'm learning this secret. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza vile maandiko inasema.
Nami nitakapoiona ile damu,
Naye Bwana atakapoangalia aone pastor nani ako na hiyo damu, ana shughuli na mahali hapo.
Itapita juu yenu.
Atatambuka. Akitambuka unafikiri atatambuka efesi kuchiomo we jirani. Eratoka le nomoro. Naweza kutambuka kuchi. Pole kwa kuongea Kikisii sana. Bwana anasema akiona hiyo alama ya damu hii anaruka kwenda mahali ingine, hana shughuli na kwako. Kwa hivyo leo haingii. That's why I was saying leo haingii, ni alama tutakuweka. Lakini hiyo alama, kitu kimoja ninaamini, kikipata kitu chochote ndani yako, maana maandiko inasema ya kwamba mimi ndimi uzima. Ni Yesu mwenyewe anaingia ndani yako, atafanya kwanza mambo kabla hajaenda nje kwa mwili wako. So maandiko inasema akikuona ni wewe uko na alama, atatambuka. Atatambuka kwenda wapi? Kwa jirani. Kuangalia hii alama kama ipo. Eh? Era pasake yetali alama ipi yale ng'o. Anadili na miungu yoyote iko ndani hapo. Leo unasema kuna miungu katika kijiji yako uliyowekewa italipuka. Kuna uchawi ambao katika kijiji chako italipuka. Kuna uganga, kuna maneno, kuna laana katika maisha yako kwa sababu.